Okay. Social media sasa. Tuhame huko kidogo. Social media imekuwa ni kitu ambacho ndo kitu yani kwa maisha ya siku hizi.
Yeah.
Wanasiasa wanatumia, sisi tunatumia, wanamichezo wanatumia, kila mtu anatumia.
Yeah. Yeah.
Mtu akikuuliza leo kuhusu social media kwa mawazo yako, unadhani ni kitu kizuri au ni kitu kibaya?
Kizuri sana. Nakumbuka wakati huo unafanya kazi kwenye TV zingine hizo, sisi wakati tunaanza kuimba tulikuwa naenda upeleke nyimbo, hiyo TV ilikuwa inaturuhusu kupiga nyimbo za Injili from 5 to 6. Imagine 5 to 6. Nani anakaa kwenye TV akikuangalia? Those years ambako hakuna social media. Lakini tulikuwa tunaona ile privilege like, hey, hata wimbo wangu umepigwa hapo. Nakumbuka kipindi cha msiba wa mtoto wa marehemu Mengi, ndio wakati pekee tukaona nyimbo zangu, yani sijui ilikuwa mzee ameagiza zipigwe unikumbuke, ndo zikawa zinapigwa. And I was like, hey, watu waendelee kufa namna hii jamani. You get my point, eh? Kwa sababu gani? Tulikuwa hatuna hiyo sehemu ambayo muziki wetu ungepigwa.
Sehemu.
Tulikuwa na shukuru hata kwa kile kinafasi kidogo tulichokuwa tunapewa from 5 to 6 in the morning.
Bahati nzuri ni kwamba ulikuwa uko macho, kwa hiyo uko unaona.
Sasa inabidi ufuatilie kwanza, yani inabidi ufuatilie kama umepigwa. Yani unakuwa bonge moja la kitu. Now, coming back to your question, social media for me nasema ni kitu kizuri because ina replace the TV I missed those years. Kwa sababu leo hata kama ungekataa leo kupiga wimbo wangu kwa TV yako, kwa radio yako, social media, nitajikongoja na hivyo hivyo kidogo kidogo. Kuna wawili wataipata leo, watatu kesho, ita grow. So for me it's a very good thing. Najua tumepitia kama Wakristo na kanisa, tumepitia wakati mgumu, wakati social media zinaingia. Mimi moja ni kwa muanga, maana sisi tuliitwa Freemason kwa kukumbatia social media, kwa sababu kanisa halikutaka kuikubali social media, but for us ilikuwa ni platform ambayo sio tu kuikumbatia, lakini ilikuwa nafanya kazi, tutambulishe kazi zetu. Nilipigwa vita, kuna wakati nidaga mpaka kwenye interview nasema wewe umeharibika. Zile sauti ya sauti za wazee, hiyo ni mambo ya shetani kabisa, mnakumbatia. And I was like, okay, ni sawa ya shetani, lakini hata kama shetani kama kuna kafaida fulani akapata, let me hold it. Umeona? So nilishikilia na benefit zake ni kubwa depending na namna unavyoamua kuitumia. Inaweza kukujenga social media na inaweza kukubomoa vibaya sana, depending na namna unavyotumia. Lakini chanzo cha yote, the person you know you are, kama nilivyosema mwanzo.
Ndio.
Ukijua mimi ni mtu wa aina fulani, utajua hata kucontrol social media yako. Ukiwa hujajijua salama, social media inakuyumbisha na inakuhamisha njia kabisa. Kwa kama kuna kitu ambacho nikitoka kwenye programu yako, ukumbuke na uwakumbushe wengine, especially madada au vijana, kwamba it all starts with you kujitambua. Na hapo ndio wengi tunapotea kwa sababu hatutengi muda au tengi nafasi ya kumtafuta the person you want to be. Sana sana tunakuja unaanza kuwa mtu ambaye namkopi leo, nikimwona Salama yuko hivi na nimependa the way you look, and then kesho naenda kubadilisha hizo vitu, nataka sasa kuwa kama. So hapo ndipo utakuta social media inatuyumbisha. But ukiwa na wazo na mtu unayemfahamu, social media inasaidia sana.
Okay. Okay, so nitakuuliza swali jingine ambalo linaweza kuwa uncomfortable, lakini utanijibu au kama utachagua kutonijibu pia ni sawa. Kwenye social media hapo hapo na siasa za Kenya, kuna kipindi kama uliingia kwenye matatizo hivi. Unakumbuka? So mi sijui sana. If you don't mind, can you tell me about it? Alafu uniambie jinsi ambavyo ulitoka.
Mimi ni mtu ambaye kwanza, when it comes to politics, huwa naenda na the ruling party always, kwa sababu ya the person I am na kile kitu ninachokifanya. Na napenda pia kufuatilia sera sio tu za Tanzania, lakini za nchi za Afrika Mashariki, lakini pia SADC. Napenda tu mimi niko na hiyo because naamini injili lazima ujue siasa inaendaje, siasa za hizo nchi. Na ukizingatia Kenya nimekuwa na nguvu kubwa ya ushabiki kule, so I really wanted to know what's going on in Kenya, kwa sababu ikiharibika ina maana ni kama umechoma shamba lako lingine. So one, ni responsibility yangu kuwaombea kama jirani, kama ndugu, lakini pia kama supporters wangu. Na wakati ule sio nijichanganya.
It happens.
But yeah, it happens. But I was real. I was doing it me, not anybody else. Na ndio maana niweza kuiconfront. Najua siasa za Kenya kidogo tofauti. Huku kwetu ndo tumeanza kuja wale jamaa na kuaga hii. When it comes to siasa, yani so crazy, eh? So mimi nilikuwa natoa tu mawazo yangu na mitazamo yangu, lakini based on what? Maombi yangu. Kila mtu alivyokichukulia, mimi I don't really care unanichukuliaje. As long nilichokifanya nina uhakika moyoni mwangu sio tatizo, sijakosea, na lengo langu lilikuwa ni maombi. So ilienda huku ikabuu, mimi nilitulia tu, nikajua wakimaliza watanikuta niko hapa, and that was it.
Umeshawahi kwenda Kenya baada ya hiyo incident?
Oh, that's like a second home.
Okay, so party ilikuwaje kwa mara ya kwanza when you're going back to your second home?
Fresh tu, yani unakuta pale wewe unatufanyia. Sasa hapo wengine wanakupongeza, wengine unajua sasa iko hivyo, yani wengine hivi, wengine hivi. Alafu for me siko na ile mambo ya ukabila, kwa sababu kule ukabila kidogo. Mimi yes, mimi sasa naweza kaingia nafanya na Jaluo, nafanya Kikuyu, nafanya nini hivyo.
Stronger.
Yani na marafiki kote kote. So huyu akinipiga, huyu naona nipongeza. So huyu akisema nivute huku, wengine wanakuja wanakini, hey, huyu ni wetu, huyu ni wetu. That's how life is. Yeah.
Okay.
So for me haiku affect anything. Na in fact wakati ule nilipata mpaka viongozi wenye wa serikali called me, yani wakaanza kumfuatilia nini, wakaniambia do this hapa hivi, fanya hiki, tunafanya hivi. So and also on the business side ilienda tu pia poa.
Ikaenda. Okay. Nice.
Yeah.
Lately umeonekana kuanza kuact.
Yes.
Can you tell me more?
I love trying. I said, si nimesema hivyo, eh? I love trying.
Ndio.
So baada ya kuwa nimefanya muziki inaelekea miaka 20 sasa, nadhani nime master hiyo area. Mimi najua ukiniamsha usingizini, kama ni hiyo saa 7, yani, boo, Christina, come and sing. I will do something. And hata utashangaa hata kama sikufanyia zoezi sana, kwa sababu sasa it's in the blood. Nimeizoea. So for me, naona nina muda wa kufanya vingine, nijaribu. So nilipopata chance ya kuact, nikasema let me go and try maybe.
Kwa hiyo umefanya kitu gani? Umefanya is it a movie or series ama ni nini?
Series Pazia.
Inaitwaje? Pazia.
Na pale nilikuwa sister, yani inaitwa Sister Teresa.
Sehemu yako yani.
Sasa issue ilikuwa kuongea kama sister. Ndio mtihani. So nilikuwa nafanya, nikabidi nianze kutafuta, niende internet kutafuta wanaongeaje masista. Kiswahili cha Manzese hiki sasa na masista. Hapo kidogo ilikuwa mtihani, but I tried. Na nimekaa tu nimewa promise I will surprise them. The person ambaye atakuja kwenye acting, I will surely surprise them. Kwa sababu sio kwamba ni kitu ambacho nataka kufanya kama fulani, the real me atatokea.
Okay.
Yeah.
So saizi una kanisa lako ama unaenda sehemu ama inakuwa?
Na kanisa
Aha, linaitwaje?
Dreamers.
Dreamers. Wapi huko?
Yes. Tuko Manzese kwa sasa.
Okay.
Kabla tuja expand kwenda mbali.
Nice.
Sasa tumeanzia Manzese.
Okay, so swali langu linakuja hapo hapo. Lately kumekuwa kuna mlipuko huo, Christina.
Yeah.
Makanisa mengi, wa manabii wengi, na sisi kwenye kitabu chetu, naamini pia kwenye kitabu chenu, kumezungumziwa hayo masuala ya kwamba kutakuja watu wengi ambao ni waongo.
Yeah. Yeah.
Mmoja anajuaje kwamba hii ni sawa na hii sio sawa? Hapa napigwa, hapa pa kweli. How does one tell?
Okay, nataka nilijibu kwa mtazamo wangu na uelewa wangu kwa muda mfupi ambao nimekuwa kwenye huduma ya kanisa.
Tafadhali.
Kwanza natamani watazamaji wako na wasikilizaji wote na Salama uelewe, hakuna mtu anayeanza akifikiri nitakuwa fake. Kila mtu anakuwa so passionate kuhakikisha kwamba kile kitu anachoanza kiende sawa. Lakini kazi sio rahisi, Salama. It's too tough. Ngumu mno. Ngumu kuliko unavyofikiri, kwa sababu ni kitu ambacho umshawishi mtu akuamini, ufanye kitu, sababu sio kama ni biashara, kama bring your money and, you know, yani ufanye no, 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 nothing.
It's not like you're selling a car.
Yani unasimamia kitu ambacho vingine hata havionekani kwa macho, havionekani wakati huo, but you are speaking. So inabidi watu wakuelewe. It's very hard, Salama. Unajua sasa nini kinachotokea kwa experience yangu ambapo kwa muda mfupi ambao nimekuwepo huko, watu wanafika mahali hawawezi kuendelea kugonga ule mwamba, kwa sababu unapoanza huduma ni kama unagonga mwamba ambao huna uhakika kama utatoa maji au kama kuna kitu chochote hapo. Watu wanachoka kugonga ule mwamba. Inabidi sasa, maisha yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu, utafute njia rahisi ya kutoboa. Hapo ndipo inapotokea ndio uanze kuona mwingine labda anapiga, anafanya ni fake kwa sababu ameshindwa kusukuma. Lakini from the beginning alikuwa na nia njema kabisa. Sasa basi, yule ambaye atasema mimi nataka kuwa real, ujikaze kwamba utagonga sana huu mwamba. Yaani bado utang'ang'ana sana. Bado utanyoka, utakosa fare, utakosa hata pesa ya kula for some time. Lakini breakthrough ikija, you become something else. Kwa sababu the more unavyokuwepo, watu wanaendelea kukuamini, the more unavyozungumza, yale maneno yanaenda kufanya kazi kwa watu na yaanza kuleta result. Hey, jamani, hapa kwako ni kula tu.
Hatari. Hapa ni kula na maneno.
Unaonaje tukiweka vibanda? Yaani kwamba hakuna kuondoka.
Itakuwa vizuri sana. Ideas ndo za kwako hizo sasa.
Wow.
Asante. Asante Jessica.
Asante sana. Yeah.
Hiyo inaitwa Kinondoni. Kwa hiyo leo unakula Kinondoni yote.
So Kinondoni, hakuna siku mtakuwa na Manzese. Kwa hiyo shida inakuja ukiona mtu ameanza kuleta maybe ule utofauti. Kumbuka jambo la kwanza alianza vizuri. Mimi nimewaona wengi kwa sababu uzuri generation tulionayo, ukiniona hivyo wengi ambao unaona leo wakubwa si manabii, nilikuwa nao huku chini wakianza, yani ile wakihaso, yani mnaenda tena uli huwezi kupewa. Sisi ndio sasa tumeng'ang'ana, tumeanza na mziki na wao ndio wameanza huduma. Yani hawawezi, they were very real, so real. Lakini ile kuendelea kugonga mwamba, alafu unaona hautoi chochote. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Na social media zilivyokuja zinakuonyesha kama kule jamaa kuna jamaa amefanikiwa, kuna kanjia, kuna katobo hapa. Wewe unachelewa, unaweza kwenda njia hii. Ukikutana na washauri wa hivyo, unaenda unajaribu, ukiona ukijaribu kifanya, anybody can be tempted. Anybody. Anybody Salama. Lakini inategemea sasa bado yule mtu ambaye unamtaka kuwa.
So kibongo bongo ndo imeonekana kwamba hilo wimbi ndo linakuja sasa.
Yeah.
Kwa wenzetu Kenya na nchi nyingine za Afrika tuseme kama Nigeria, ni kitu kikubwa, inaonekana kama biashara.
Yeah.
Do you think it's okay though? Kwa wewe tu mawazo yako.
It can't be okay. Kwa sababu kusudi sio hilo kwa biashara. Kusudi kama nilivyosema awali, Salama, I am willing ukiniletea watu au kama kuna mtu ana platform ana vijana nataka kusaidia. Mimi hata sitaki chochote. Yaani nije hapo niongee na hao watu. One day naamini kuna kijana mzuri ataibuka katika wale ambao who knows, huyu atakuja kuwa rais wa nchi. Who knows, lakini alisikia maneno tuliyoongea siku hiyo, maybe tukiwa na Salama. Hayo ndo matamanio yangu siku moja. Na kama kuna makanisa, matamanio ya kanisa ni kuona kuna vijana wema, kuna kina mama wema, kuna wababa wema. Sio kwenda kupiga pesa. Of course, Mungu atakubariki. Tunasema mahali popote kwenye mission kuna provision. Huwezi kwenda kufanya kitu chochote kama hivyo ulivyo hapa Salama. Nimesikiza introduction yangu, anasema nilikuwa nafanya kazi hapa, ninyi mnafurahi, mimi naungua. Umeona?
Ndiyo.
Nikakusoma nikasema kumbe hata Salama naye anapitia kuungua. Sisi mashabiki na watazamaji tunafurahi, lakini huku kumbe yeye anachomeka. Hata wakati mwingine unashindwa namna gani utakavyokuja set.
Sasa.
Usingeweza kufanya kazi ambayo itaendelea kushindikana, lakini God, Mungu always anafanyaga tu njia uje ufaulu. Wale watu uliowasaidia jana wakigrow, wakifanikiwa, kuna mmoja atatokea aseme kama sio maneno yako nisingekuwa hapa. Unaanza kupata watu wa kushika mikono, watu wa kusaidia kusimama na wewe. It happens. Na mwisho wa siku utakuwa mtu bora. Lakini ulikusudia nini? Kupata pesa kwanza au kusaidia watu? Lazima Iwe kusaidia watu, kwa sababu kusudi la Mungu kumtumikia Mungu anakutuma duniani ili usaidie watu. Salama anachokifanya sio kingine, ni injili kwa njia yako kusaidia watu. Si ndio? Unafanya tu kazi ya Mungu kabisa. Wengine tunaitwa ni kanisa kwa sababu ndio malezi yetu yalivyokuwa, lakini ukweli mwisho wa siku kila mtu amsaidie mtu, amsaidie binadamu mwenzie. Sasa Mungu hawezi kuja aanze kutembea kwa miguu. Sasa napita Manzese na kuja kuwasaidia, mko wapi? Amkeni, amkeni, niko hapa kuwasaidia. Kivipi? Mungu atatembea, lakini anatumia watu kwa njia tofauti. Ndio maana mimi nikimwona Salama anachokifanya na ni kizuri na kufuatilia. Hata kama si, yani sio wa dini yangu zuri, lakini asema kama ni kitu kizuri cha kumsaidia mtu mwingine, nitasimama na wewe. Yeah. So wale wanaofanya fake na vya kuiga watajijua wenyewe.
Can you tell though? Unajua kabisa wewe kama wewe kwamba yule pale anapiga.
Najua kabisa, najua.
Unawaambia?
Yes, wale ambao naweza kukutana nao na wananijua. Akimfuata, oya ndugu, hapo unachemka ujue. Yani hapa wanajua. Yeah. Wale ambao tunafahamiana, najua ndugu yangu hapa taso. Na wengine mfano mimi nimekutana kabisa na experience, wengine wakambia, sasa tutaishije bana? Sadaka ujue haitoshi. Tutakufa mjini hapa. Sasa ili uweze kusurvive nini, lazima uanze hivi. Wale washikaji ambao tunafahamiana. Lakini hayo ni matatizo ya kibinadamu. Kama ambavyo mwanadamu mwingine yoyote ana matatizo. Hata wale wa kanisani wanaweza kuwa na matatizo yao. Hayo ni matatizo personal. Lakini wale wa ukweli wanaofanya kazi ya Mungu wapo. Na tena wanasaidia wengi. Na hao ni wengi sana. Shida ya wale feki wanajua kujitangaza sana ili wajulikane, kwa sababu wanajua wanachokifanya hapa, lazima nitengeneze kiki, lazima nitambulike, lazima hivyo. Lakini wako wengi ambao ni real na wanasaidia wengi.
Ni kama wana usemi kuhusu uongo na ukweli kwamba uongo unapanda lift, ukweli unakuja kwa ngazi.
Yeah. Yes.
Mwisho wa siku wote watakutana juu, lakini ukikutana juu ni kwamba ule uongo unakuwa ulishafika zamani sana, kwa hiyo umeshaweka mizizi na nini, by the time ukweli unakuja, yani kuwaingia watu inakuwa ni kidogo kidogo.
Yeah. Lakini shida ni kwamba uongo hata kama upande lift uende huko establish haunaga miguu. So anytime utabomoka. Heri uende pole pole, lakini unajua ukifika huko utatulia na utakuwa umefika kweli kweli, kuliko kuwahi alafu hauko sure kama kesho utakuwepo, kwa sababu anything can happen. Mtu akatikisa ngazi huku alafu huna miguu ukaanguka. Na ndio siri moja ya uongo. Mtu anayetumia uongo hana future. Anajua anything can happen. Na ndio maana wanaweza kutumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba kuonyesha watu tupo, tuna survive, we are doing better, we nini, kwa sababu wanajua it's not safe here. Kwa namna tulivyopanda hapa, hatuko sure. Kwa mtu yote ambaye anatumia uongo anahatarisha safari yake. Better kuchelewa, lakini ukifika huo umefika vizuri.
Ninataka nikuulize kuhusu vitu vingine ambavyo unapenda ukiachana na kuimba na kuhudumia na pengine kuact. Unapenda mpira labda hivi? Unapenda football?
Nimecheza football mdogo.
Wacha.
Binti.
Namba ngapi? Au ulikuwa butua butua tu?
Mtu wa kutua tu unajikuta tu.
Okay.
Nimecheza. Maybe ndo imenifanya nakuwa mtafu. Siku moja nimwambiaga mzee mmoja hiyo story kama nilikuwa napenda kucheza mpira. Nasema, how that's why you are too tough, kwa sababu umecheza mpira ulikuwa kama tabia za kiume.
Na unaangalia kwenye TV?
Not really. Siko sana interested. Kwa sababu nahisi kama kuna vitu vingi ambavyo I can concentrate with.
Okay. Lakini uko na favorite team?
Oh yeah, Yanga.
Wow.
I'm sorry, I know wewe ni Simba, but unfortunately
Mi sio Simba, mi Salama, lakini napenda Simba.
unapenda Simba. Basi mimi mwananchi.
Okay. Na Ulaya?
Ulaya huwa nafuatilia World Cup, any winning team. Basi mimi sina side.
Lakini club football hapana. Labda kama Arsenal hivi ama Liverpool.
Not really. Not really. Hata.
Watoto wako je?
Naona yule kijana anapenda hizo vitu sana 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 sana, na yule anaweza ukikosa mama anaweza akatoroka aende huko. Anapenda, but me
Okay.
Unajua mimi nimelelewa kijijini, so hayo mambo hapana.
Za kijijini zile ambazo, excuse me, unaamka hauna viatu, unaenda kuchota maji mbali.
Oh yeah.
Ukiniona hapa mimi ni muujiza. Unapasuaje kutoka kijijini?
Umegonga sana mwamba.
Oh yeah.
Niambie hiyo experience ulivyokuwa unakuwa.
Kama ambavyo nasema bado namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia yangu. Wakiwa hata hajui ni nini wangetamani kuwa mtoto wao atokee, walimpeleka kanisani. Basi walinizoesha tu maisha ya kanisani. Wakanipeana tu kwa Mungu.
Kwa hiyo ulikuwa ukiamka ulisoma lakini.
Na shule. Kwa activities mbili, shule, nyumbani, kanisani, nyumbani. Full stop.
Sasa nyumbani kulikuwa kukoje? Mambo yalikuwa safi kidogo, sio zile za kinyonge kabisa.
Poa. Aje. Kinyonge sana Salama. Kinyonge sana. Ila Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Za kinyonge za kwamba unarudi kutoka shule hamna ugali.
Kwa vipindi. Kwa vipindi.
Mama yako alikuwa ni mtu wa nyumbani na baba anafanya kazi.
Mkulima, wakulima. Ndio maana nasema kwa vipindi kuna mavuno yakiwa si haba na kula.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru.
Yeah.
Nikuache ule chakula chako uenjoy, lakini nimefurahi kuongea na wewe.
Amen.
Sawa eh? Mafundisho ambayo umetupatia nadhani watu watachukua mawili matatu hapo, kwa sababu mtu akikuona kwenye TV vile unavyo act kama sister ama akisikia nyimbo zako anadhani kwamba umeletewa kama ulivyoletewa kwenye chakula kwenye sahani.
Kitu ambacho watu hawajui, nimekuwa na vipindi vya kulia vingi kuliko vya kucheka. Na vya kujifungia, nililie sirini, nalia, I cry a lot, Salama. I cry a lot. Naumia sana, naumizwa sana. Yaani kuna kuonewa. Jamii tulizonazo, ashukuriwe Mungu kwa ajili ya wakati huu tuna mpaka rais mwanamke. You see, unapata ile courage kwamba yeah, women. Lakini nimekuwa kwenye jamii ambayo anajua mwanamke anafaa kukaa nyumbani tu Salama. The moment tumeanza kutoka, everybody's like, why her? You, wewe, wewe, watuli huyu. You have no support. Na inakaa kama chochote unachokifanya ni dhambi, lakini wakati huo watu wanakucelebrate. So uko in the middle of celebration na kupigwa.
Dhambi ni nini kwa maoni yako?
Dhambi. Dhambi ni kitu chochote unachokifanya kisichompendeza Mungu. Oh, full stop.
Okay.
Yeah.
Asante kwa kuwa na sisi.
Amen.
Enjoy your food na nakutakia kila laheri, okay?
Thank you. Thank you. Yeah.
Basi ndo hivyo ndugu zangu. Si kila king'aacho ni dhahabu na sio kila kama hii hapa pengine sio diamond, okay? Hakuna kitu rahisi katika maisha. Hata yule ambaye unamwangalia kwenye TV ama unamsoma kwenye kitabu na kumadmire, kuna vitu vingi sana wanakuwa wamepitia mpaka kufikia hapo ambapo wapo. Kwa niaba ya Christina Shusho, mimi naitwa Salama. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.